Tisona, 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 tisona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى مولانا سبحانه وتعالى. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii adhim kuwahusieni enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah kwani mazuri tunayoyafanya katika wakati huu ambao una vishawishi vingi sana vya kutufanya tusiyatekeleze hayo, lakini bitaufiki llahi subhanahu wa ta'ala tukaweza kuyatekeleza, hayatokuwa na thamani yoyote ikiwa kule kuyafanya kwetu yale yatakiwayo hatukuyafungamanisha na uchamungu wa kweli kwa Allah, ama yale ambayo tunayoyaacha baada ya kutakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujiepusha nayo tukayaacha pasi na uchamungu wa kweli katika vifua vyetu, hakutokuwa na faida na maslahi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah atuwafikishe katika yale yanayoyaridhia kuyatekeleza na atuwafikishe kuyaacha katika yale ambayo ridhaa yake ipo katika sisi kujiepusha na kuyaacha hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra anasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi anatukumbusha na kutupa habari kwamba namna gani ambavyo ameweka utaratibu wa mwanadamu katika kuyafanya yale anayoyaridhia, miongoni mwa mambo ambayo anawajibika nayo katika maisha yake akitaka kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameshahukumu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuna yoyote wewe mwanadamu unayepaswa kumwabudia kwa nafasi ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ufanikiwe katika maisha yako, watangulize wazazi wako wawili katika kuwafanyia mema kutokana na yale ambayo wao waliyavumilia kwako mpaka kukua kwako. Walitengeneza utaratibu uliokuwa bora kabla ya kupatikana kwako. Mzee wako alitazama ni wapi anapoweza kuweka mbegu yake ambayo hatima yake ukapatikana wewe. Lakini mama yako pia alitazama ni nani atakayekuwa sahihi wa kukubaliana kupitia wazazi wao wawili, nani ambaye anaweza akawa ni mtu sahihi kukubali kupokea mbegu yake itakayoingia katika mfuko wa uzazi wangu kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ukaja kupatikana wewe. Kuna mengi walioyavumilia. Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia wabilwalidaini ihsana, Na kwa wazazi wawili tuwafanyie wema. Lakini hawa wazazi wawili katika kuwafanyia hayo mema, akatutajia mambo takriban matatu mpaka manne na ziada kutokana na mafuhumu utakayoyapata katika aya hizi. Leo sisi tuyachukue mambo matatu, yatatosha kutuondoshea baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ni vikwazo baina yetu na wazazi wetu katika kuwafanyia ihsani, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Katika maisha utakayoishi na wazee wako, kuna hatua ambazo wao watakulea na ukafikia katika daraja ya maisha yaliyokuwa mazuri ya kujitambua na kujifahamu na kujielewa. Namna wewe unavyokuwa mkubwa katika kutegemaa na kuwa ni kijana bora, ndivyo navyo wao pia wanazidi kuchukua ukubwa katika maisha yao, hata wakafikia katika hatua za uzee, ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa uhai katika maisha yao mrefu. Ikiwa mmoja wao ama wawili wao wakafikia katika umri wa kuzeeka na wewe ungali uko hai, kwa kule kuwa kwao wazee, yawezekana kabisa katika uzee wao wakafanya mambo pengine kiubinadamu yakakupelekea wewe ubinadamu ukachukua nafasi yake, ukasahau kama wale ni wazee wako, aidha kwa kuchukia kile wanachokifanya ama kwa kukerwa na kile wanachokisema ama wanachokifanya katika maisha yako. Mwenyezi Mungu anakuambia fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usithubutu katika maisha yako kuonesha kukerwa kwa aina yoyote kwa kile watakachokifanya, ijapokuwa watakachokifanya pengine ni kutokana na hali ya uzee wako au hali ya uzee wao. Na hili Mwenyezi Mungu ameliweka wazi kwamba namna gani mwanadamu anavyoishi katika maisha yake. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi, siku zote mwanadamu namna anavyokwenda, anakwenda na kuwa ni mtu aliyekamilika, lakini baada ya ukamilifu wake katika kukua kwake na kwenda kuzeeka kwake, anarudi katika hatua za utoto wake kimaumbile, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba. Ile akili safi aliyokuwa nayo wakati wa ujana wake, zile nguvu ambazo alikuwa nazo wakati wa ujana wake, yale maarifa makubwa ambayo alikuwa nayo na mitazamo wakati wa ujana wake, anapofikia uzee yawezekana nguvu kubwa ikapungua, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupa mtazamo wa jambo ambalo wewe kwa mtazamo wako unaliona kabisa hapa tunakwenda kuharibikiwa, ama hili jambo ni la kufeli, sio la kufanikiwa. Lakini yeye akatumia nafasi yake ya kuwa ni mzazi wako akakukontrol na kukulazimisha ufanye vile anavyoona yeye, ilhali wewe unaona kabisa kwamba hapa tunakwenda kufeli. Isiwe ni sababu ya wewe kumdharau mzee wako ama kumuonesha hali yoyote ya kuchukia katika kile alichokuelekeza nacho. Wakul lahuma qawlan karima, elekezana nao, ishi nao, waambie maneno yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyokuwa laini, maana ikitumia kila aina ya hikma na busara kuhakikisha kwamba watakuelewa kwamba wewe umewasikiliza katika kile wanachokitaka na uko tayari kufuata vile wanavyotaka, lakini katika maboresho na wewe umekuja na rai zako za kuwakumbusha kwamba kwa zama tulizokuwa nazo, basi nashauri tupite katika mitazamo hii, ndivyo ambavyo tunaweza kufanikiwa katika mambo haya na kufikia malengo yaliyokuwa mazuri. Wa qul lahuma qawlan karima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuongezea lingine mbele akasema, wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, na hakikisha kwamba utiifu wako wewe, udhalili wako katika kumtumikia mwanadamu hapa ulimwenguni hauwi kwa yoyote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni wazee wako waliokulea na kukufanya leo ukajitambua ni kijana mwenye maarifa makubwa, ni kijana mwenye uwezo mkubwa, ni kijana mwenye maisha yaliyokuwa bora katika dunia uliyokuwa nayo. Ukiwa na utaratibu huu na mwisho ukafunga yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waqul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, Mwenyezi Mungu warehemu wazee wangu kama ambavyo amenilea katika udogo wangu. Ukiwa na utaratibu huu, hii inatosha kuwa ni baraka katika maisha yako na inatosha kuwa ni ufunguo katika kila zito ndani ya maisha yako, muda wa kuwa umemtengenezea Mwenyezi Mungu nafasi yake katika ibada, lakini pia ukaithamini nafasi ya wazee wako waliokulea mpaka hapo ulipofikia katika kutafuta radhi zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, ridha Allahi fi ridha alwalidaini, kama mnataka radhi kweli za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya dunia yenu, mnataka Mwenyezi Mungu awafurahikie kile mnachokitengeneza katika maisha yenu, mnataka kweli Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya baraka, kipato na kila kitu katika yale yaliyokuwa mazuri ndani ya dunia yenu, basi tengenezeni radhi na furaha kamili katika mioyo ya wazazi wenu ndani ya maisha yao. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu nanyi pia atawatazama kwa jicho la huruma na kuwafungulia baraka katika maisha yenu. Wa sukhtullahi fi sukhtil walidain, lakini kama mtawakosea adabu wazee wenu, kama mtawakera wazee wenu, kama mtakosa kuthamini nafasi zao, mkafanya yale ambayo mnadhani kwamba ndiyo ujana na ndiyo ujanja leo, mzee wako akikutafuta ukaona kwamba anakukera, mzee wako akikwambia hilo ukaona kwamba anakuharibia mipango yako, mzee wako akikwambia jambo ambalo kwa mtazamo wake ndiyo sahihi, lakini kwa dunia ya leo sio sahihi, ukatumia nguvu ama maneno ya hovyo kuonesha kwamba umekerwa na ukamjibu vile unavyotaka wewe, basi tegemea hasira atakayoipata mzee wako ndiyo hasira itakayotengenezwa pia itakayokufikia wewe kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tuna jukumu la kuwafurahisha na kuwafanyia wema wazazi wetu, kwa sababu sisi sote tunayemtegemea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna tunachokitaraji kwa Allah isipokuwa ni ridhaa yake ambayo ndiyo itakayotufungulia maisha yetu hapa fi dunia, lakini pia ndiyo itakayotufungulia milango ya rehma huko akhera tutakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kitu kinachotakiwa kitangulizwe katika maisha yako ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyaridhia na kufanya yale ambayo yanampendeza yeye Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Nafsi bitaqwa Maulana Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mara nyingine niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika Jumaa ya mwisho ya mwaka huu wa 2023. Kama ilivyo ada, ni wakati ambao wengi kati yetu kama sio wote huwa tayari tushapata picha yale ambayo tuliyakusudia katika mwaka huu, namna gani tumefanikiwa ama tumefeli. Lakini pia tushapata picha namna gani tuuanze mwaka unaokuja katika mihangaiko yetu ya kimaisha, biashara, vilimo na kadhalika, ili tuyatimize malengo yetu ya kimafanikio katika dunia hii tuliyokuwa nayo. Niendelee kukumbusha kwamba katika mambo ambayo inayotakiwa kuanza nayo ndani ya mwaka wako mpya wa kibiashara, mwaka wako mpya wa kimaisha, mwaka wako mpya wa kimalengo uliyokuwa nayo mbalimbali katika maisha yako, tengeneza furaha ya wazazi wako ndani ya maisha yao. Hili litakutengenezea sana katika kipato na katika baraka ndani ya maisha yako. Na pakizungumzwa ihsani kwa wazazi wawili, ambapo amesema Mwenyezi Mungu kama tulivyotangulia kuisema aya katika khutba ya mwanzo, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ihsani kwa wazazi wawili. Pakizungumzwa ihsani kwa wazazi wawili, ichukue definition hii fupi itakayokusaidia kupata wepesi wa kujua nini maana ya kufanya ihsani kwa wazee wako. Ihsani kwa wazee wawili ni kule kufanya jambo jema lilokuwa zuri kabla ya wao hawajakwambia wanahitaji uwafanyie jambo hilo, ndio ihsani. Kwa bahati mbaya, tuna tabia ya kuchanganya baina ya vitu viwili. Tuna tabia ya kuchanganya kati ya ihsani na kati ya kuwatii wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bitaa, hakusema wa bitaa au bilwalidaini fi taa, hakusema kwa wazazi wawili kuwafanyia utiifu hapa, amesema kwa wazazi wawili kuwafanyia ihsani. Unaamka asubuhi kabla haujaenda katika harakati zako na pilika zako za maisha, ama leo unakwenda kujiandaa kukamilisha mwaka huu kimahesabu katika biashara zako, ama katika kilimo chako, ama katika mipango ambayo uliiweka ndani ya mwaka huu ulipoanza.
Lakini ukakumbuka kwamba ninao wazee wangu wako kijijini huko, shughuli zao ni kilimo, ukawatumia pesa kwa ajili ya kuandaa mashamba yao ya kilimo kabla wao hawajakutafuta kwamba kijana wetu hali ni mbaya huko kama wanavyojua, mwaka huu hatukupata chochote katika mavuno, basi tuangalie kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa na wewe tuweze kupata mbegu ya kuingia shambani. Usingojee simu yao, kafanye kabla wao hawajakutafuta. Ikiwa wazee wako wameacha kulima, kawaida yao ni kukupigia kutaka chochote kwa ajili ya maisha yao. Usingoje akupigie. Ihsani ni wewe kuwakumbuka kabla wao hawajakutafuta. Mwanangu, leo nimeamka sina hela ya chai. Wewe ukamkumbuka yeye, akiamka akakuta muamala umesoma katika simu yake. Hapa ndipo unapotengeneza furaha na ridhaa ya kweli ya wazazi wako ndani ya maisha yako. Nikuulize wewe ndugu yangu swali ambalo unaweza hata ukajiuliza wewe mwenyewe, mara ya mwisho ni lini katika maisha yako kuwafanyia wema wazazi wako kabla hawajakwambia wanahitajia jambo hilo? Ni lini ulimtumia mzee wako pesa kabla yeye hajakuhitajia kwamba umtumie pesa? Ni lini ulimpelekea mzee wako zawadi kabla yeye hajakwambia bwana njoo unitembelee, ndio ukakumbuka kwamba kuna jambo la kumpelekea zawadi? Ni lini ulimlipia mzee wako mashamba yake katika kilimo kabla yeye hajakwambia kwamba mwaka jana sikupata, hebu mwaka huu niangalie namna gani utanisaidia katika kilimo changu? Ni lini uliyafanya haya? Kama hujayafanya, basi nikukumbushe nafasi uliyokuwa nayo. Ukitoka Ijumaa, nenda kalifanye jambo lolote jema kwa mzee wako, na ukishalifanya kumbuka kwamba hili ambalo ninalokuambia leo ndilo litakalokufungulia baraka kubwa katika maisha yako, kwa ile furaha atakayoipata mzee wako kwa wewe kulifanya jambo jema kwake kabla yeye hajakwambia nina shida ya jambo fulani. Kakae ndani ya siku 40. Kama hujapata tokeo lililokuwa bora ndani ya maisha yako baada ya kulifanya hili, nenda kaombe msamaha kwa mzee wako, kuna jambo umekosea. Kuna watu leo wanahangaika katika maisha yao, mambo hayaendi, wakienda kuomba makazi hawapati, wakifungua biashara hazifanikiwi, kila wakitengeneza mipango ya kimaisha hakuna mafanikio kwao. Lakini wakati mwingine wanajikuta kwamba wakifuatwa na wenzao kuwaomba ushauri na mitazamo katika mambo kadhaa wa kadhaa, wakiwaambia wenzao wanafanikiwa, lakini wao hawatengenekewi. Wapi wanafeli, wapi wanaharibikiwa, wapi wamekosea. Na wakati mwingine hawakauki kuja kuomba dua misikitini. Imamu, naomba nifanyie lam nashra, imamu, naomba nifanyie dua, mambo hayajakaa vizuri. Dua anabadilisha kila siku misikiti kuombewa, lakini bado mambo hayatengenekewi. Arudi kwanza, rudi kwa mzee wako aliyekuzaa na kukulea. Kuna ihsani uliyoifanya kubwa kwake? Kuna mambo mazuri uliyoyafanya kwake kabla yeye hajakuomba? Au unasubiri mpaka akwambie kwamba mwanangu, nimeamka leo mambo sio mazuri, nitengenezee hali yangu, ndio wewe ufanye? Unasema kwamba wewe unafanya ihsani kwa wazee wako, lakini ihsani zenyewe ni mpaka pale walipokupigia kwamba mtoto wetu, huku tulipo bwana, mambo ni mazito sana, nyumba hii tunayokaa ukuta mmoja ushaanguka. Manake mwenyewe hujaenda kwenu zaidi ya miaka 3, hujatembelea kwenu, unaongea nao kwa simu tu, ndio wanakupa ripoti ya nyumbani kwamba nyumba huku imeanguka upande mmoja, makuti yale tulioweka au bata ambazo uliziweka miaka 10 nyuma tayari zinavuja, hali ngumu, ikinyesha mvua hapa kama vile tuko nje. Hebu angalia mambo yako yatakavyokuwa, kutupata walau vijibati tu vya kuja kutustiri katika nyumba hii. Ndio wewe unakumbuka kwamba kuna nyumba ya kuwajengea wazee wako. Usifanye mpaka wao wakwambie, kwa sababu wakati wewe uko mdogo, Mwenyezi Mungu hapa anasema mwisho wa maneno alisema kwamba waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Amesema kama rabbayani saghira. Wakati wewe uko mdogo, wazee wako walikuwa wanafanya mambo mazuri kwako, ilhali wewe hujawaambia unahitajia. Baba anakwenda huko anapokwenda, lakini anajua mwanangu pamoja na nguo alizokuwa nazo bado anahitajia nguo nyingine, anakununulia. Sikukuu inafika, we husemi wala hulii wala hauna kilio cha kudai nguo mpya ya sikukuu, hata kusema kwenyewe hujui. Lakini mzee wako alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba mwanangu naye anayenyonya naye pia apate nguo mpya ya kuvaa siku ya sikukuu. Wewe leo unashindwaje kufanya ihsani kwa wazee wako? Wiki ya jana tulisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipowaambia masahaba baada ya kuulizwa na yule mmoja katika watu wa Bani Salama, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma ba'da mautihima, hivi kuna wema wote uliobakia ambao naweza nikawafanyia wazee wangu wawili baada ya kufa kwao?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia mambo matano. La kwanza akamwambia as-salatu alaihima, kuwaombea dua, waombee sana Mungu wazee wako. La pili akamwambia walistighfaru lahuma, na kuwaombea msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu akamwambia kutekeleza ahadi za wazee wako ambazo hawakuzitekeleza katika uhai wao, na wewe unazijua ama hata hukuzijua, lakini kwa namna ambayo uliwajua tabia ya wazee wako namna walivyo, ukaelewa kwamba kuna mambo wazee lazima ulitamani kuyafanya, lakini Mungu hakuwapa taufiki, wewe ukayafanya mambo hayo. Jambo la nne, kuunga udugu na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikukutanisha nao katika maisha yako, lakini sababu ni wazee wako. Wakifa wazee, wale wazee ambao walikuwa ndio marafiki zake, ndugu zake, usiwaache, kuwa nao. Lakini jambo la tano akawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wa ikramu sadiqihima, na kuwakirimu wale marafiki zao, marafiki wa wazee wako katika uhai wao. Leo wamekufa, uko nao? Haya mambo matano Mtume anawaelekeza masahaba juu ya wazee wao ambao wametangulia mbele za haki. Lakini wewe ambaye mzee wako yuko hai, Mwenyezi Mungu kashakuelekeza, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Lakini pia Mtume kashakuelekeza ridha Allahi fi ridha alwalidaini, kama unataka kutengenekewa mambo yako, watengenezee furaha wazee wako. Tuna wajibu wa kuwafanyia ihsani wazee wetu. Nimalizie hotuba yangu na kisa cha bwana mmoja aliyekwenda kwa shekhe wake kumsimulia ndoto aliyokuwa akiota baada ya kuzika wazee wake. Anamwambia shekhe, kuna ndoto naiota leo takriban mara tatu. Akamwambia ndoto gani hiyo? Akamwambia nikilala huwa ninaota wazee wangu kule ambako tushawazika tayari, lakini wamekaa na wenzao ambao nao pia tumewazika, sura ninazoziona pale na wengineo siwajui. Wamekaa katika uwanja mkubwa tu, lakini ghafla inakuja gari inawaletea vyakula pale walipo, lakini vile vyakula vinaletwa kwa majina. Wazee wangu wamekaa pembeni, wao hawabahatiki kuitwa majina yao na yule mgawaji wa vile vyakula. Anagawa yule mwana kwa kuita majina, fulani bin fulani, njoo uchukue, fulani bin fulani, anawapa, anawapa, anawapa. Akimaliza wale majina yote ambayo aliyokuwa nayo katika listi yake, kile kinachobakia ndio wanawaita, haya nyie mliobakia chukueni. Wazee wangu nao wanagombania na wenzao ambao hawakuitwa majina kile chakula kilichobakia baada ya kupewa wale ambao majina yao yameitwa. Hii ndoto inanirudia mara ya tatu, tafsiri yake ni nini shekhe? Shekhe akamwambia, una desturi ya kuwafanyia dua wazee wako? Akamwambia, toka niwazike baada ya ile 40 sikumbuki kama nishawafanyia, lakini nyumbani huwa wanafanya kule. Akauliza, kuna jambo lolote ambalo ushawahi kulifanya katika maisha yako kwamba hili ni sadaka kwa ajili ya wazee wangu? Akaambia, mambo ni magumu, sijawahi kufanya. Akaambia, tafsiri ya ndoto yako, wale ambao walikuwa wakiitwa majina na wakipewa vyakula vyao kwa majina rasmi ndio wale ambao familia zao ama watoto wao ama ndugu zao hupata muda wakakaa chini kuwaombea Mungu mahsusi, kwamba wamekaa chini wakaandaa chakula ama karamu au wakaandaa sadaka katika madrasa yoyote au msikiti yoyote wakapeleka, ama wakapeleka sehemu yoyote katika mahitaji, kwamba hii sadaka tunaifanya kwa ajili ya mzee wetu, hii tunaifanya kwa ajili ya babu yetu, hii tunaifanya kwa ajili ya dada yangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya kadha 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 kadhalika. Ndio hawa ambao wanaitwa kwa majina rasmi, manake wamekusudiwa kile chakula ni dua wanazoombewa na waliowaacha huku duniani. Lakini wale ambao mwisho wakakusanywa kwamba jamani, haya kilichobakia na nyinyi chukueni, ndio zile ambazo wakikaa Waislamu msikitini mwisho katika dua zao wanasema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyi minhum wal amwat. Wakisema maneno yale ndio kile chakula cha tupate sote kama sadaka lao ya mila. Kwa hii ni ishara kwamba inaonekana haumkumbuki mzee wako. Nikwambie ndugu yangu katika imani, mambo hii kwa sababu hatuwakumbuki katika ihsani wazee wetu. Mzee wako akiwa hai, akiwa amekufa, elewa kwamba una jukumu la kumfanyia ihsani kwa namna yoyote ile atakayokuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unakwenda kumaliza mwaka wako wa kibiashara, malengo yako yawezekana umefanikiwa kwa 100%, ama umefeli, ama umefanikiwa kwa kiasi, na unayo mipango ya kuanza mwaka mpya kesho kutwa, kibiashara, kimafanikio, kimalengo katika maisha yako. Ndani ya malengo yako Waeke na wazazi wako wawili kwa kuwafanyia ihsani. Hii ni baraka kubwa katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutengenezea mambo yako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-khalifa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib. Ridwanullahi ta'ala alayna wa ala kulli ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal